Golikipa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na timu ya taifa ya Mali, Djigui Diarra. Golikipa huyu bora mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya NBC kutoka klabu ya Yanga ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya golikipa bora wa mwaka barani Afrika, tuzo hizi zinazotolewa na CAF. Mali huyu ameingia katika kinyang'anyiro hiki cha golikipa bora barani Afrika baada ya kufanya vyema kabisa msimu uliopita, na ikumbukwe alikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi ambao wameisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africa kufika mpaka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Djigui Diarra mpaka hivi sasa amekuwa na mwendelezo mzuri toka alivyojiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa akitokea Stade de Marine ya nchini kwao Mali. Mpaka sasa Djigui Diarra amejihakikishia namba katika timu yake ya taifa, na ni kwa ule mwendelezo anaofanya akiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, kwani mpaka sasa ni mmoja ya wachezaji tegemezi katika klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam. Djigui Diarra ni rasmi sasa anashindana na magolikipa nguli kweli kweli wa bara la Afrika, ikiwa na baadhi ya wengine wanaocheza nje ya Afrika. Hapa namzungumzia mtu kama Andrew Onana anayekipiga katika klabu ya Manchester United nchini Uingereza. Pia kuna wengine magolikipa nguli kweli kweli. Hapa namzungumzia Mohamed El Shenawy, golikipa wa Al Ahly, golikipa mwenye mafanikio makubwa kweli kweli na aliyewezesha klabu ya Al Ahly kutwaa klabu bingwa barani Afrika. Pia kuna Edouard Mendy, golikipa wa zamani wa klabu ya Chelsea ambaye kwa hivi sasa ametimkia Warabuni. Ni mafanikio makubwa sana kwa Djigui Diarra, mari huyu hapa na golikipa wa Dar es Salaam Young Africa kushiriki katika kinyang'anyiro hiki hapa, kwani kinampandisha val pamoja na kuikuza brand yake. Hata hivyo, klabu ya Dar es Salaam Young Africa inazidi kuota mbawa, kwani inazidi kuwa nominated katika tuzo mbalimbali barani Afrika. Ikumbukwe golikipa Djigui Diarra mpaka sasa ndiyo golikipa bora mara mbili mfululizo wa NBC Premier League. Hapa ni baada ya kuwashusha baadhi ya nyota kadhaa waliowahi kutisha huko nyuma, nikimzungumzia Aishi Manula na magolikipa wengine wanaoshiriki NBC Premier League. Djigui Diarra amekuwa na msaada mkubwa sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Mpaka hivi sasa ni mmoja wa wachezaji tegemezi na walioikuza sana brand yao na kujiuza mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Djigui Diarra amekuwa ni muhimili kweli kweli, kwani ana uwezo wa kufanya save 3 mpaka 5 katika mchezo mmoja. Na ikumbukwe hata katika mashindano ya shirikisho barani Afrika msimu ulioisha, Djigui Diarra alikuwa ni nyota kweli kweli na ni moja ya magolikipa ambao walitia chachu kubwa kweli kweli. Ni ushindi mkubwa kwa upande wake Djigui Diarra kushiriki katika tuzo hizi hapa, hata kama akiondoka patupu, lakini tayari kuna kitu ambacho atakuwa amekijenga kweli kweli kushiriki katika mashindano haya. Niseme kongole na izidi kutoa funzo kwa magolikipa wengine wazawa hapa Tanzania kuzidi kupambana kweli kweli na kujitengenezea nafasi ya kufika mbali iwezekanavyo. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.